Wadau wangu wa nguvu, mambo vipi? Karibuni tena tukutane kwenye chemba yetu ya mastori ya tauni. Kama kawaida, kama dawa, tuendelee kupeana yale ambayo yanaendelea kutrendi na kutengeneza headline kwenye mitandao yetu ya kijamii. Of course, nafahamu kabisa kila siku ya Mungu matukio ni mengi, vipya vinaibuka, vizuri, vibaya, lakini yote ni katika kuendelea kuchangamsha mitandao. Yes, na kazi ya bando ni kutafuta mauhondo, mastori kama kawaida. Zeila ndo langu jina, na leo na kudropia story ya mtu mzima Diamond Platnumz ambaye daily haishiwi story kwenye mitandao ya kijamii, na kwa mara nyingine tena ametengeneza story nyingine kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya yeye kuposti moja ya picha yake hivi, halafu hakuiandikia caption yoyote ile, lakini Mbosso ambaye ni msanii katika record label ya Wasafi ama WCB, ambaye pia ni mtu anafanya vizuri sana kwenye game ya music hapa Bongo, aliweza kutililika pale kwenye comment section na kumwambia kaka, lile briefcase lilokuwa na condom kwenye Big Sunday leo lilifaa tushinde mimi na wewe, lingetusaidia sana kaka yangu. Alafu akamalizia na emoji za kucheka. Of course, kitu hiki kimetokea Jumapili hii ambapo kulikuwa na show ya Big Life Sunday, lakini pia tunafahamu show hii ni mpya kabisa kwenye Wasafi TV, Wasafi Media, na ina mambo mengi ndani yake, vitu mbalimbali vinatokea, lakini pia kuna zawadi kwa washindi mbalimbali. So washindi wa wiki hili walijishindia boxi ama briefcase la condom. So Mbosso akatoa kama compliment ama maoni hivi kwa kumwambia kwamba lile briefcase la condom wangepewa wao kwa sababu lingewasaidia sana. Alafu akamalizia kwa kucheka kwa ilikuwa ni utani kwa upande wake, lakini pia tunafahamu vile ambavyo Mbosso ana watoto wengi, Diamond Platnumz pia pale ana watoto wengi, na of course wana scandals za kutoka na wanawake wengi tofauti tofauti. So kwa mawazo ya kwake Mbosso alikuwa anamwambia Diamond Platnumz wapate hizo boxi za kondomu ili kupunguza wao kupata watoto wengi, kwa sababu wamekuwa wakitajwa kama wasanii ambao wanaongoza kwa kuwa na watoto kwenye record label ya Wasafi ama WCB. Jibu la Diamond Platnumz ndo limetengeneza headline sana baada ya yeye kusema unaumwa wewe, mie sasa hivi mtu wa ibada. Alafu pia naye akamalizia kwa kucheka na akimaanisha kwamba kwa hivi sasa hataki mambo ya mapenzi na amemrudia Mwenyezi Mungu, saizi anafanya ibada kama zote. Jibu la Diamond Platnumz limetrendi sana na limezungumzwa na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu kajaribu kutoa maoni yake kwa vile ambavyo kwa upande wake yeye amelichukulia swala hilo. Of course pia Lavalava alikuwa mmoja kati ya watu walio comment pale, lakini yeye kwa upande wake amekisifia tu kipindi cha Big Life Sunday na akasema kwamba bwana, kipindi cha Kinyamwezi sana, sijutii bando langu, akamtagi Diamond Platnumz. Of course kipindi hiki ni kizuri sana na kina muda mfupi tu, lakini tayari kimeshajizolea umaarufu mkubwa sana na kimepata mashabiki kama wote. Ubunifu wa Diamond Platnumz unaendelea kugusa nyanja mbalimbali na of course vijana mbalimbali wanaendelea kupata mkate wa kila siku kupitia kwake mtu mzima Diamond Platnumz. Na hiki ni kitu kizuri sana ambacho Diamond Platnumz amewahi kukifanya kwenye maisha yake, na ndio maana wengi wanasema linapokuja swala zima la kazi na kujali maslahi, Diamond Platnumz yupo vizuri sana na hufeli pale kwenye mahusiano tu. Na of course pia maybe watu ambao wanafanya nao kazi akina Mbosso wanafahamu how dangerous is Diamond when it comes to relationships, ndio maana pia amekuwa akifanya utani kama huo. Na of course kwa siku za hivi karibuni tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amestick sana kwenye kueleza kwamba hataki mahusiano na yupo single, na anasema kabisa kwamba ikitokea akaingia kwenye mahusiano kwa hivi sasa basi itakuwa ni ndoa, kwa sababu kachoka ukapela. Na ameshasema haya mara nyingi tu kwenye interviews ambazo amezifanya recently, lakini pia tuliweza kumuona dada yake wa damu Esma Platnumz alisema kwamba kaka yake kabadilika sana, saizi ana act kiutu uzima, na maybe kwa sababu majukumu yameongezeka, ameemploy watu zaidi ya 1000 na wote wanapata mkate wa kila siku kupitia Diamond Platnumz. So obviously ilikuwa ni lazima kwake yeye kukua kiakili na kuendelea kujua kitu gani afanye, kitu gani aache.
Na yote kwa ajili ya maslahi ya ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia watu wanaomzunguka. Ni mfano wa kuigwa, ni anatizamwa na watu wengi sana, so obviously lazima achekeche ubongo ili kuhakikisha wale ambao wanamzunguka wanapata furaha na wanaweza kuzilisha familia zao. Na ni juzi kati tu Diamond Platnumz aliweza pia kuweka wazi kwamba hapendi kuchiti kwenye maisha yake, na mara kadhaa amekuwa akijitahidi sana kuepuka kuchiti, lakini anakuwaga anaingia kwenye wrong relationship ambazo zinampelekea yeye kuchiti mara nyingi, na anasema wanawake wengi ambao wamewahi kuwadeti wanakuwaga hawajui mwanaume anataka nini, na yeye akifanyiwa matukio basi hujibu kwa matukio, na mwisho wa siku mambo kuharibika na yeye kuonekana mgomvi kwa sababu hajui kujificha na amekuwaga akifanya vitu vyake live live bila chenga kabisa. Kazungumza vitu vingi sana Diamond Platnumz recently kupitia comment mbalimbali ambazo ameendelea kuzicomment kwenye baadhi ya pages, sometime kwenye page yake mwenyewe, lakini hajafanya interview recently yoyote ile kuhusiana na chochote kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. So ni miezi kadhaa tu iliyopita, miwili au mmoja hivi, alifanya exclusive interview na kuweka wazi kuhusiana na yeye kutengana rasmi na mrembo kutoka 254 Kenya, Tanasha Donna Oketch. Yes, tunafahamu kwamba last relationship ya kwake Diamond Platnumz ilikuwa ni ya kwake yeye na Tanasha Donna Oketch, na ni moja kati ya couple ambazo zilitengeneza headline sana kwa sababu zilikuwa na vioja, vimbweka na vitu vingi sana ongoing ambavyo viliendelea, na kuachana kwao kulikuwa kimzaamzaa sana na kuliacha story kama zote hapa Bongo, na vitu vingi sana vikasemwa, lakini pia Tanasha Donna Oketch akashindwa kabisa kujizuia na kuamua kuweka wazi kila kitu ambacho kilitokea kati yake na Diamond Platnumz. Lakini pia haikuishia hapo, Diamond Platnumz pia akaamua kufunguka na kusema alimpenda sana Tanasha Donna Oketch and he was very willing to marry her, lakini haikuwa riski, ndio maana walijitahidi sana kwa namna moja ama nyingine kulipambania penzi, lakini ikashindikana. Of course kitu hiki hata Esma Platnumz kwenye recently exclusive interview ambayo amefanya aliliweka wazi na kusema kwamba this time around Diamond Platnumz alikuwa anakwenda kuoa kabisa, na walikuwa na uhakika na hilo, ndo maana pia wao walikuwa hawana mbwembwe nyingi sana, sababu waliamini ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ingeweza kutokea. Unfortunately hicho pia hakikuweza kufanikiwa na kikawaacha kidogo wana masikitiko, lakini wanaamini kwamba inshallah soon Diamond Platnumz ataingia kwenye ndoa na atauacha ukapela kabisa, na of course pia huenda akawa one of the best man have ever happened in this life. Of course ni vitu vingi sana ambavyo vimeendelea kusemwa kuhusiana na Diamond Platnumz, na wengi sana kwa hivi sasa wanaangalia Diamond Platnumz amegeukia wapi, anamdate nani na kwa sababu gani. Of course saa hizi kumesha kuwepo na story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Diamond Platnumz kutoka na watu mbalimbali kwenye mahusiano. Ameshasemwa Zari amerudi mchezoni na atarudi Bongo anytime soon. Zilisemwa hizi siku chache tu zilizopita baada ya Zari kuonekana yupo karibu sana na Diamond Platnumz na kuzua maswali kama yote kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia zikaibuka stori nyingine ambazo zilikuwa zinasema kwamba Diamond Platnumz wakati anamwahidi Zari kuja kuishi naye Tanzania na kufunga naye ndoa, tayari alikuwa kwenye mahusiano mengine na mwanadada Husna Maulid na akasababisha Zari kukasirika, na ndio maana Zari siku chache tu zilizopita ameporomosha matusi kama yote kwenye mitandao ya Instagram na kuacha watu wengi hoi bin taabani. On top of that, akaanza kuwarushia maneno wabongo wote, lakini pia akaweka wazi kwamba hana mpango wa kurudiana na Diamond Platnumz na wana ukaribu kwa sababu ya co-parenting, na anataka Tiffah na Nillan wakue huku wakijua familia yao. So obviously Zari alifunguka vitu vingi sana recently, lakini pamoja na kufunguka kwake yeye Zari hakujafanya story ambazo zimeendelea kuwepo kwenye mitandao ya kijamii zikimhusu Zari kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz zipotee. Of course zimeendelea kuwepo na zinasemwa sana kwenye mitandao ya kijamii na zinaendelea kutengeneza headline kama kawaida, kama dawa. Lakini pia niwakumbushe tu, wakati huo huo Tanasha ameondoka hapa TZ. Story nyingine kubwa ambayo iliibuka na kumhusu Diamond Platnumz.
Na mahusiano yake iliibuka baada ya kusemekana pia Zuchu anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini story hii Zuchu kwa upande wake mwenyewe kwa mdomo wake aliamua kuikanusha na kusema anamuheshimu sana Diamond Platnumz na hajawahi na hatokaa aje kumvunjia heshima kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamemtoa mbali from zero to hero. Kwa hiyo hataki mambo ya kuhusisha mapenzi na kazi kwa sababu obviously anajua akifanya hivyo atafeli, na kikubwa ni kwamba hana ukaribu na Diamond Platnumz, so watu waache kuzusha stori za hapa na pale. Yes, ni vingi sana mpaka hivi sasa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hivi ni vichache tu kati ya vingi. Naomba ni sign out hapo, tukutane wakati mwingine. Zeira ndo langu jina, lakini mpenzi mtizamaji usisahau kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi mwanzo mwisho, tukutane wakati